You will understand that ni tutakuwa tunalete wageni wanafunza different subjects ndio sisi tusaidike. So Mungu awabariki, tusimameni tunapoingia kwa hiyo session nyingine. Hakika Mungu ametupenda kutuletea wageni kama vile Pastor Onesimus amesema, ukiona nyumba yako hainaga wageni, wewe uko na kaso. So tupende wageni sana kwa sababu wageni ni baraka. Biblia hata inasema huenda wakati una host watu, siku moja labda utahost malaika bila kujua. So let us be embracing many, many people of God, na Mungu atatubariki. Wacheni tuombe. Baba wa mbinguni, ni asante. Tazama tuko hapa, tunaingia katika session nyingine, na kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi, hata mafunzo ya yale tumesikia Bwana, tunaomba ya kwamba Roho wako azidi kukaa nasi katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako anaposimama, tunamwombea neema zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. We ask that you will give him grace in Jesus' mighty name. Would you use his lips? Would you use his mouth? Would you use his mind, oh God, in the mighty name of Jesus Christ? We usher in your presence. Come and take your place, sweet Spirit of God, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you. Let us clap for our Apostle Japheth as he comes. Amen. Yes.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Let's appreciate our pastor again. Amen. Amen. Hallelujah. Kwa dakika kidogo nataka niseme Apostle Japheth, karibu ya miaka 10 ndio tulikutana, and he have been so much graced by God to do revivals, conferences, not only in Nairobi, even beyond the border. Bwana asifiwe. I know he has a very special grace and special spirit. And that's why I normally say it is good for us to welcome him. Awe baraka kwetu. I might be very closer to you than him because he's ever moving. Nilimwambia 20 back to 2007 to 2011, I used to do what he's doing. By 2011, I got married and then I decided to centralize in one place. I relinquish kidogo kuhusu revivals, crusade conference. But for him, he's still continuing doing it. And I thank God this time God has spared us again. As I told you, at Akule City Center tunakutana. And I know our deputy pastor will come. Together with his family are also pastor. Hata Kim General Secretary unaweza kuja uone pale tulienda. Bwana asifiwe. I welcome you. But I want you to have an open heart because the Spirit is about to come down to minister to each and every one of us within a few minutes, that we may know what it takes to sow in tears. Hallelujah. So now without much ado, I want to welcome Apostle Japheth to come and usher us to the next level. Karibu sana mtumishi wa Mungu. God bless you so much. Amen. God bless you. Hallelujah.
You may be seated in the presence of the living God. Bwana asifiwe. We need order in the house of the Lord. We need order. Let's bring our focus here and our mind here. We need order. Natumai havi atagusagusa nikimalizia. Bwana asifiwe sana. We came to lay the foundation as the apostles and prophets. And we still come back here and proceed with what God intends us to do.
Can we turn to the book of Psalms? Psalms 126, verse 5. Psalms 126, verse 5. Genesis 26, 1 to 3. Galatians 6, 7 to 10. Amen. I prefer, whenever I walk with Apostle Kigathi, he normally read the scriptures. So you can read the scripture. Apostle Kigathi, you can read the scripture.
Hallelujah. They that sow in tears shall reap in joy.
Repeat again.
They that sow in tears shall reap in joy.
Genesis 26, 1 to 3.
And there was famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went into Abimelech, king of the Palestinians, unto Gilead. And the Lord appeared unto him and said, Go down into Egypt and dwell in the land which I tell you of. So he sojourned in this land, and I will be with you, and I will bless you. For unto you and unto thy seed I will give all those countries, and I will perform the oath which I swore to Abraham your father. 3.
Amen.
Amen.
I want to quickly lay out what the Spirit of the Lord has laid in my heart. I want to preach about the blessings of the people who are sowing in tears. The blessings, the rewards of the people who are sowing in tears. Amen. And quickly, I want to bring you to Psalms 126, verse 5. They who sow in tears shall reap in joy. So, the fact that you are sowing in tears doesn't determine you won't reap. Hallelujah. You know, we live at a time when people are giving up serving the Lord because they are sowing in tears. People stopped. Where is your wife? I want her to be here. Let's be serious. Bwana asifiwe. The greatest mess in the church becomes that when people are sowing in tears, they don't pray. They don't worship. They don't give sacrifices. They are not consistent in the work of God. Simply because they are sowing in tears. I come to prophesy and declare that when you are sowing in tears, it's not your end. You are sowing in tears is not an end of the journey. Usikate tamaa. Unapopanda kwa machozi si mwisho wa Ukristo. Na niko na ukweli wa kutosha kwamba watu wengi hawakuji church kwa sababu wanaogopa kupanda majira ya machozi. Bwana apewe sifa. And according to Psalms 126 verse 5, let me stick to this scripture because inanigusa sana. Hakuna mtu alireap in joy. There's no man who Reaped in joy before sowing in tears. May your sowing in tears propel you to sowing in joy, to reaping in joy. Bwana apewe sifa. So in Genesis chapter 26 from verse 1, the Bible says that when Isaac was preparing to sow, aliogopa, maana kulikuwa na ugumu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawapendi kupanda wakilia, maana si rahisi. Hallelujah. Sowing is a principle that expands our kingdom. Sowing is a principle that expands our kingdom. Our kingdom cannot expand without sowing. But it begins by sowing in tears. So today, when you're sowing in tears, don't give up. You reap in joy. You reap in abundance. Na waliokuchekelea unapopanda kwa machozi, utawapea na utawabariki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unajua hii hali hainipendezi, hii hali ya kukauka na kuwa barren hainipendezi. Ni kwa sababu watu waliopanda kwa machozi wali give up, hawakuendelea. Bwana apewe sifa. So in Genesis 26 from verse 1, the Bible speaks about the laziness of Isaac. Isaac alipokuwa anapanda kwa machozi alitaka kutorokea Egypt. Lakini Mungu akamuencourage akamwambia kwamba usitoroke, hata kama utapanda kwa machozi, kuna siku utavuna. Sowing is a principle that adds honor in our kingdom. Sowing. Sowing will make you to remain consistent and productive in the church and in the kingdom. Sowing. Sowing will raise your standard, your level, and your ranks in the kingdom. Hakuna mtu alirise kuwa very great and kuwa powerful before sowing. Havi, give me my handkerchief. Bwana apewe sifa. Sowing will build the character of God in you because God is a sower. Hallelujah. Sowing will maintain your impact and your strength in all seasons. Bad seasons and good seasons. Sowing will make you to remain strong and victorious in the battle. Bwana asifiwe sana. Apostle Kigathi, soma Genesis 26 verse 13.
And the man waxed great and went forward and grew until become very great.
If Isaac could not have sown in tears, hangekuwa tajiri, hangekuwa victorious. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu alivumilia akapanda kwa machozi, kuna siku alikuwa very strong even to the enemies. Kuna siri, there's a revelation which the devil is stealing from the church. It's called sowing. And especially sowing in tears. Anybody who is sowing in tears and is patient, anybody who is sowing in tears and is focused on God will reap in joy. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. How To access the blessings as you sow in tears. I want to teach you four principles that will help you to access blessings as you sow in tears. Bwana asifiwe sana. Wengi wanapopanda kwa machozi wanatorokanga, hawavumilii, na kutabiria kwamba hautatoroka. As much as you are sowing in tears, hautatoroka. As much as you sow in tears, hautaacha kazi ya Mungu. As much as you sow in tears, hautaacha Pastor Gachanja ang'ang'ane peke yake. Kipindi hufika mchungaji anang'ang'ana peke yake kwa sababu watu wanaogopa kupanda kwa machozi. Sasa wana give up divine assignments. Na hakuna nabii katika maandiko ambaye aliingia level ya greatness bila kupanda kwa machozi. Hata Daudi alipokuwa anang'ang'ana na Goliathi, hiyo inamaanisha alikuwa anapanda kwa machozi. Yusufu alipokuwa anang'ang'ana na mke wa Potifa, inamaanisha alikuwa anapanda kwa machozi. So hii church iko season ya kupanda kwa machozi, na watakaovumilia watapata greatness. Wale ambao watavumilia watapata anointing. Wale ambao watavumilia watapata mashamba, watapata magari, wataenda ng'ambo, Mungu atawa expand. As long as unavumilia ukipanda kwa machozi, wewe Baba atakupanua. Those who sow in tears and they are patient. Kuna ufunuo tu Daudi hakureveal. Yeye alisema tu those who sow in tears will reap in joy, lakini hatuambii how. Sio wote wanaopanda kwa machozi wana reap in joy. Wengine hawareap in joy kwa sababu wanatorokanga, wanaigeukia miungu. Wanapea sifa. Nikiangalia picture ya hii church vizuri, hiki ni kipindi kigumu. Many of you are sowing in tears. Many of you are denying yourself, sowing in tears. But next year, your life shall never be the same. Bwana atukuzwe. Four principles that will help us to access blessings as we sow in tears. Number one, hiyo ni Genesis 26 verse 2. You must encounter God. You must have encounters with God. You must be ready to hear his voice. Bwana apewe sifa. When Isaac was sowing in tears, he was sneaking to Egypt. Apostle Kigathi, he was running away. But now, God encounters him. And God speaks to him and akamwambia, usitoroke mwanangu, hata kama unapanda kwa machozi, vumilia. Usikimbilie miungu za Misri. Kaa tu hapa, panda kwa machozi, and at the right time utavuna. So ukisoma Genesis 26 verse 12, maandiko inasema ya kwamba alipovumilia katika kipindi cha kupanda kwa machozi, he harvested a hundredfold. He harvested a hundredfold. Pastor Gachanja, a hundredfold is waiting for you. Habi, a hundredfold is waiting for you. Prophet Kigathi, a hundredfold is waiting for you. Mr. Kimani, a hundredfold is waiting for you. Why? Because tumevumilia kupanda kwa machozi. Wengine wakituchekelea sisi tunapanda kwa machozi. So unapotaka kufika level ya a hundredfold, unapopanda kwa machozi lazima usikie Mungu.
The voice of God must equip you. The voice of God must encourage you. The voice of God must motivate you. Na Mungu akanileta hapa na Prophet Kigadi ya kwamba kama sauti ya Mungu ya kwamba tuwapatie motisha, tuwa motivate. Ingawaje mnapanda kwa machozi, lakini in very few moments mtavuna 100-fold. Bwana asifiwe sana. Na nimegundua kwamba mtu akipanda kwa machozi huchekelewa. Mtu akipanda kwa machozi hutengwa. Mtu ukipanda kwa machozi hauna marafiki, unakuanga tu peke yako. Lakini ukianza sasa kuvuna ndio wanakujanga. Bwana pe sifa. So it was impossible for Isaac to sow in tears during famine, but God appeared to him and he insisted that he should sow regardless of the hardship. Not everyone will be willing to sow in tears. Many will give up. Many will surrender. Bwana pe sifa. Principle ya pili, sow, don't sow in the flesh, sow in the spirit. Hiyo ni Galatians chapter 8, chapter 6 verse 8. For those who sow in the flesh will reap destruction. But those who sow in the spirit will reap eternal life. Bwana asifiwe sana. How do we sow in the flesh? This means you could be lifting somebody financially and you are abusing him. Hallelujah. You could be lifting somebody financially, but you misuse him. Hiyo ni kupanda in the flesh. Unasaidia mtu na unamtusi. Unasaidia mtu na unamdharau. Unasaidia mtu na unamuita takataka. How will you reap? Bwana asifiwe sana. That kind of sowing will never lead you to abundant harvest. We must sow in the spirit. Unasaidia mtu na unamheshimu. Unasaidia mtu na unamtreat kama mwanadamu, usimtreat kama mnyama. That's how we will be able to sow and reap. Let us sow in the spirit, not in the flesh. Bwana pe sifa. I hear from heaven, it is time we are sowing in tears. But very soon we are reaping. Hallelujah. Principle number 3, when you are sowing in tears, wait for the season of the harvest. Wait for the season of the harvest. Yoyote anayepanda kwa machozi lazima angojee season ya mavuno. You cannot sow today and you reap tomorrow. There is a waiting. There is a divine waiting. It takes obedience to wait for the season of harvest. Bwana apewe sifa. In Genesis 26 verse 12, maandiko inasema kwamba when Isaac was sowing in tears, he waited for some time. Alafu akafikia season ya harvest. Impatience is demonic. Wandering from one altar to another is demonic. In fact, there are people wandering from one place to another because walichopanda kimechelewa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sowing in tears is not the end of your life. It's the beginning of victory. Aya, tusome scripture ya mwisho nikimalizia. Judges 6 from verse 1 to 5. Judges 6 from verse 1 to 5. Nikimalizia.
Hallelujah. Judges chapter 6 verse 1. And the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord Delivered them into the hand of Midianites for 7 years. And the hand of Midianites prevailed against Israel. Because of Midianite, the children of Israel made them dance, which are in the mountains and cave and strongholds. And so it was that the Israel had sown, that the Midianites come and the Amalekite and the children of the east, even they came up against them. And they encamped against them and destroyed the increase of the earth until it came into Gaza and left no substance for Israel, neither sheep nor ox nor asses.
Yes.
And they came up with their cattle and their tent, and came as the grasshopper and multitude, both they their camels, and were without number, and they entered into the land to destroy it.
I repeat verse 3. And so it was when Israel had sown that the Midianites came up and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. When you are sowing in tears, don't allow evil forces to kill your harvest. That's the fourth principle. You must conquer. You must defeat every evil force that will destroy your harvest. Hallelujah. Hallelujah. You must remain firm and tell the devil, I was sowing in tears. How comes the enemy are killing my harvest? Never remain quiet. Never give the devil a chance to bring evil forces to uproot your harvest. Hallelujah. I decree as the servant of God that our time has come for you to stand as an army of God and refuse the enemy to kill your harvest. Don't retaliate. Don't allow the devourer. Usiruhusu the devourer kuvunja-vunja mavuno yako. Wewe umeng'ang'ana na kupanda kwa machozi, alafu majini, mapepo, wachawi wanakuja kuharibu mavuno yako. Simama tuombe. Habi kuja hapa. Everybody come in front. Tukuje mbele sasa. We are refusing the devil. We are denying the devil the chance to destroy our harvest. Sitakubali mavuno ya Kimani, mashetani ya kule mavuno ya Kimani. Sitakubali majini yaharibu mavuno ya Gachanja. Sitakubali majini yaharibu mavuno ya Kigathi. Tuling'ang'ana sana kupanda kwa machozi, alafu majini waganga wanakuja kuharibu mavuno yetu. Hii chacha haitakuwa dhaifu hivi. Mkikaa dhaifu hivi, mavuno yenu itakulwa. You must be aggressive. You must tell the devil enough is enough. Kile nimepanda shetani haukuli. Bwana apewe sifa. In the Bible, mahali tumesoma Judges chapter 1 verse 3. Maandiko inasema kwamba Waisraeli walipanda kwa machozi, alafu the Midianites comes to destroy. We scatter by fire, by power. Go in warfare. Go in warfare. Scatter. Go in warfare now. Go in warfare. Go in warfare. Shakatarabo zengereba. Shakataraba zenteriba. Shakatarabayanda. Ribo sakarabayanda. Rima santa riba zeke. Rima santa rialaba. Rialaba, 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 rialaba.
Devil, we rebuke you. Lucifer, we conquer you. You can't kill our harvest. You can't kill our harvest. Shakataraboseke. You can't kill our harvest. You can't destroy what we are sowing in tears. Sharababo Shendebo. Rianabo Santa. Ah. Ah. Lokosata Mayanda. Ah. Satan will conquer you by the blood of Jesus. We destroy your weapons. You can't destroy what we are sowing in tears. You can't destroy our harvest. Sharababo Shata. Shata, shata, shata. Shata, shata. Proceed. Destroy evil forces. We deny you, devil. Rima, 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 yanda. Father, we love you. And we glorify your name. We glorify your name. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Master. Glorify your name, King of Glory. Glorify your name, Daddy. Glorify your name, Jehovah. We refuse to lose our harvest. We refuse to leave our visions. Shataba. Laba Shandoriba. Shakosata. We refuse to lose what we are planting in tears. Shandaramoseke. Rialabosata, Rialabosata. Father, we remain firm. Rikosata. Worship, worship. Beat, beat. Make a beat. We are still in warfare. Kimani, hear me. Your restoration is coming. Whatever you lost is coming back. Sitaallow mapepo na mashetani ikule vitu vyako. Wewe ulipanda ukilia, ulipanda ukilia, ulipanda ukilia, alafu majini na waganga na mapepo inakuja kuvuna na kuharibu na kuharibu. Ah. Ah, ah, ah. The kingdom of God suffers violent, but the violent take it by force. Leo ni leo, tunaambia mapepo hawatakula mavuno yetu. Tulipanda tukilia, tulipanda kwa machozi. Pastor Gachanja kuinua hii madhabahu ilikuwa ni machozi. Unainua hii madhabahu na hauna hata chakula kwako, alafu shetani akuja haribu. Hatutaallow shetani haribu. Unasomesha watoto ukilia, unasomesha watoto ukilia, alafu shetani anakuja kuconfuse watoto wako, kuharibu, kuharibu. Hii hapana. We cancel those circle. Kuna wa kufanana na Yesu,
Kuna wa kufanana naye.
kuna wa kufanana na Yesu,
Yesu, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Baba,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Baba,
Hakuna wa kufanana nawe.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Thank you, Lord. Thank you,
Yesu ni Bwana. Hakuna wa kufanana nawe.
Yesu alishinda.
Oh, Yesu alishinda. Yesu alishinda. Oh, hakuna wa kufanana nawe.
Ah, Mwaminifu.
Oh Yesu mwaminifu, Yesu mwaminifu, hakuna wa kufanana nawe.
Ai, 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 Jesus. Mwaminifu. Ai. Oh Yesu anitosha.
Yesu anatosha, Yesu anitosha, hakuna wa kufanana nawe.
Yesu anitosha. Ai, my.
Ba wa Yuda Jehova, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana nawe.
Sitamuacha. Ah, Wayuda. Sitamuacha.
Sitakuacha, sitakuacha, hakuna wa kufanana nawe.
Shakataraba. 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 Zungumuza na moyo wangu, zungumuza na moyo wangu, zungumuza.
Wangu zungumza, na moyo wangu zungumza, na moyo wangu
Zungumuza Bwana Yesu, zungumuza na moyo wangu,
zungumza, na moyo wangu zungumza, na moyo wangu
moyo wangu. Ay, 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 ay. Zungumuza, usinifiche Baba, zungumuza moyo.
na moyo wangu zungumza, na moyo wangu zungumza, na moyo wangu
Ay, my God. Shuka, shuka Baba, shuka, utende mema.
shuka, Baba shuka, utende mema.
Shuka Baba, shuka. Baba shuka, shuka Yesu, shuka, utende mema.
Shuka, shuka Yesu shuka, utende mema.
Shuka Bwana Yesu, shuka, utende mema.
Shuka, shuka Bwana, shuka, utende mema.
Baba shuka, shuka Yesu, shuka, utende mema.
Shuka, Bwana Yesu shuka, utende mema.
Shuka, shuka Yesu, shuka, utende mema.
Shuka, Bwana Yesu shuka, utende mema.